OCS, wewe si OCS? Uko hapa? Mwambie OCD maelekezo yangu, huyu bwana Ndemeka, kwa sababu yeye ndiye anaonekana mkorofi hapa, na yeye ndiye anayetaka kutusababisha uvunjifu wa amani. Na hapa mmelalamikiwa kwa namna moja ama nyingine, mmelalamikiwa. Hebu sasa simameni kwenye sheria.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka amekemea vikali tabia ya baadhi ya watu wanaosababisha kuwepo kwa migogoro ya ardhi ndani ya wilaya hiyo. Akiwa katika mkutano wa wananchi katika kijiji cha Pekesera, wakazi wa kijiji hicho wanaeleza kuwa uwepo wa mgogoro wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu baina yao na mwanajeshi mstaafu anayefahamika kwa jina Ndemeka. DC Shaka akitatua mgogoro huo, ametaka jeshi la polisi wilayani humo kusimamia sheria na utoaji haki ili kuondokana na malalamiko yanayotolewa na wananchi mara kwa mara. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Ikaonekana mimi bado lile shamba kwa sababu nalitegemea silimi. Yule mzee anaendelea, mimi nikipeleka watu tu kule anatia fujo kwa wale watu na kuambia tu nakuja niwaue. Kwa miaka hiyo aongee atawaua kwa njia gani? Ila 2015 ikiwepo uongozi, mimi nilishukua upanga hadharani akiwa mwenyekiti wa kitongoji eneo hili, bahati mbaya marehemu, lakini na baadhi ya wajumbe viongozi ambao wapo, mimi nikashukua upanga. Wewe ndio unajifanya una hela unaleta hao viongozi na kuua. Kweli mwenyekiti wa eneo hili alikuwa kidogo kama ni meja yule, kama alipitia jeshi, akasema Ndemeka hiyo siruhusu. Akatii pale, kaweka upanga chini, kaendelea tukafanya mazungumzo. Lakini 2020 kweli mheshimiwa, mimi nikaweza kufikisha huo mgogoro, kwa sababu tukipeleka kwenye sehemu ya sheria, yeye kama sasa hivi anavyotamba hatumwezi kwa lolote, kwa sababu kwanza ana fedha, cha pili ana mabavu kupitia hizo risasi, sio nini, bunduki. Kwa hiyo hatumwezi.
Nyinyi mabwana na huyo mwenzenu, hakuna mgogoro hapa. Na mimi niviagize vyombo vya ulinzi na usalama, yoyote atakayekuwa ni kiashiria cha uvunjifu wa amani, chukueni hatua kali sana za kisheria. OCS, wewe si OCS? Uko hapa? Mwambie OCD maelekezo yangu, huyu bwana Ndemeka, kwa sababu yeye ndiye anaonekana mkorofi hapa, na yeye ndiye anayetaka kutusababisha uvunjifu wa amani. Na hapa mmelalamikiwa kwa namna moja ama nyingine, mmelalamikiwa. Hebu sasa simameni kwenye sheria. Ikiwa ni yeye, ikiwa ni hawa wengine, simameni kwenye sheria. Simameni kwenye sheria, tendeni haki. Mkitenda haki hakutakuwa na malalamiko. Na haki ya hapa, vurugu ni ya mtu mmoja tu, Ndemeka. Ndemeka yo Ndemeka gani bwana? Kabisa kabisa bwana, haiwezekani. Basi mtu mmoja tu ndo akatishie usalama wa eneo lote hili. Kwa kuwa yeye ni nani? Mimi niombe sana ndugu zangu, na niwaombe sana wananchi, tuheshimu sheria. Twendeni kwenye utaratibu tuliojiwekea. Si kama tunaelewana ndugu zangu? Twendeni kwenye utaratibu ambao tumejiwekea. Nchi hii ina sheria. Usitake kujifanya wewe una makucha ukataka kumparamia kila mtu, sio vizuri. Sasa hivi tunatoka kwenye migogoro ya wakulima na wafugaji, tunamshukuru Mungu. Tulivyoanza sivyo sipo ambapo tupo leo. Sasa tunatoka kwenye migogoro ya wakulima na wafugaji, sasa tunaingia kwenye migogoro ya ardhi. Inaonekana kwamba migogoro ya ardhi ndio imeshika kasi kuliko hata migogoro ya wakulima na wafugaji. Tulichukua jitihada kubwa sana kupambana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Leo hii tunamshukuru Mungu. Sote tunamshukuru Mungu. Haijamalizika, lakini kwa kiasi kikubwa sana imepungua. Na kupungua kwake imetusababishia mpaka kututoa kwenye mauaji. Leo hii hatuombi wala hatutaki yatokee. Tofauti kabisa. Ukiangalia takwimu za miaka iliyopita, miaka mitatu nyuma ama miaka mitano nyuma, kuhusiana na migogoro hii ya wakulima na wafugaji, kwa mwaka 2023 wilaya hii hatuna kifo ambacho kimetokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumetoka kwenye vifo vya watu 10, 8, 12, 13, 14, 15 mpaka tumekwenda kwenye zero. Tumeondoa kabisa vifo vinavyotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Hiyo yote ni jitihada za serikali, lakini na jitihada zenu ninyi. Tumeshirikiana kwa pamoja, hiyo changamoto imepungua. Ukiachilia mbali mnaojeruhiana mashambani, mnapolishiana huko, msipoelewana mkachukulia, hiyo tunaweka pembeni. Hatusemi kwamba hizo changamoto hazipo, zipo, lakini zile changamoto kubwa ambazo zilibebwa kabisa kabisa kwamba mpaka tukawa tunaingia doa wilaya hii ya Kilosa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana.
kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.